Bwana Yesu asifiwe sana.
Utukufu na heshima, Bwana,
Leo najisikia kuombea, nahitaji kuomba kwa ajili yako.
Yahweh.
Huyu Mungu ni mwaminifu sana, hakuna gumu la kumshinda yeye. Sijui unapitia mazingira gani, lakini yupo Mungu anayeweza. Huna sababu ya kukata tamaa, huna sababu ya kuvunjika moyo. Inawezekana ndoa yako haina amani, au unasumbuliwa na uvimbe kwenye tumbo, au iko kesi mbele yako, umefika mahali umekata tamaa, au unateswa na nguvu za giza, unateswa na roho za mikosi, roho za balaa, kila unalifanya liendi. Nataka nikaombe kwa ajili yako. Kuna kitu kinaenda kufanyika kwenye maisha yako. Unapitia mazingira gani? Hali gani? Ni ugonjwa, umelala kitandani. Yeye Mungu hakuna gumu la kumshinda. Nataka nikaombe saa hii, muda huu sasa. Naenda kuomba. Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, namuinua mtu huyu katika mkono wa neema yako. Ukasimame kama Mungu, ukamwangalia katika nguvu, uweza na neema yako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, na kwa jina la Yesu Kristo, Bwana ukathibitishe nguvu na uweza wako muda huu sasa. Ukaangalie ndoa yake, ukaangalie mambo ambayo Bwana yamekuwa sababu ya maumivu alionayo. Kwa jina la Yesu, Bwana akukumbuke sasa katika siku ya dhiki yako. Bwana akubariki sawasawa na ahadi yake. Mungu wa Yakobo akaweza kuonekana katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Bwana akabariki watoto wako. Bwana akabariki masomo yako. Bwana akakubariki uingiapo, utokapo. Adui anajaribu kukugusa wewe na kila unachokimiliki ikahesabike amegusa mboni ya jicho la Bwana. Maadui zako kama walivyokuja kwa njia moja, wakatawanywa mbele yako kwa njia saba. Kwamba ni madhabahu za ukoo ninaziharibu, kwamba ni nguvu za giza ninazikataa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaharibu kila utendaji wa roho mbalimbali katika maisha yako. Kila ulimi ambao umeinuka kinyume nawe, Bwana kahukumu kwa mkosa. Kila silaha isiweze kufanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, ninabariki kazi ya mikono yako, nabariki ndoa yako, nabariki watoto wako, nabariki kipato chako, na kubariki uingiapo utokapo. Utisho wa Bwana ukutangulie, nuru ya uso wake wa uso wa Bwana iambatane nawe uingiapo utokapo. Upako wa kibali ukaweze kuwa juu yako sasa. Asante kwa sababu Bwana ametenda katika nguvu na uweza wake. Bwana amejibu. Asante kwa sababu nguvu ya uponyaji ambayo imeachiliwa juu yako vile vile. Mungu wangu akubariki sana na akuinue katika jina la Yesu. Amen. Amini Bwana ametenda, Bwana amejibu. Imani bila matendo imekufa. Fanya kile ambacho ulikuwa uweze kufanya. Mungu akubariki sana.